Wapate faida ndogo, lakini pia wawekeze kwa Mwenyezi Mungu, ndiko kwenye faida zaidi.
Haya, karibu sana msikilizaji. Huyo ni Comrade Hamisi MBETO tukiwa tunaanza naye, lakini tukuambia kwamba matangazo haya moja kwa moja yanakuja live kutoka hapa 97.5 FM Bahari FM Radio, na makao makuu ya Bahari FM Radio yako hapa maeneo ya Migombani Ngazimia, ndipo ambako tunakopatikana, lakini kule Pemba tunasikika mubashara kupitia 91.1 FM, ndio masafa yetu. Lakini pia live tupo kupitia YouTube channel yetu, kwa maana ya kwamba Bahari TV Online. Utakapoingia hapo, andika Bahari TV Online moja kwa moja utaweza kuona matangazo haya moja kwa moja yanakwenda live, lakini pia kupitia CCM Zanzibar yanakwenda live kupitia YouTube channel. Kuna mengi ambayo tunataka kuyajua kutoka kwake Comrade MBETO. Msikilizaji, tunakuomba tutuazime sikio la kwako, lakini pia tunaomba vidole vya kwako kwa ajili ya kutuma ujumbe wa kwako kwa kile ambacho utakachokuwa unataka kuchangia. Muda ukiruhusu hapo baadaye tutaruhusu simu ya kwako kupitia 0773 93 29 39, lakini muda utakaporuhusu. Kuna mengi Comrade MBETO yametokea, lakini hatuwezi kuyazungumza yote kulingana na muda.
Ndio.
Lakini kwa uchache wetu tunataka kujua hapa kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa sasa, hata pia ukiangalia kwenye magazeti mbalimbali ambayo yameandika chama cha ACT Wazalendo kuna minong'ono mingi wanaongea, lakini tunataka hili hapa la wao kutaka kujiondoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Tuanze hapa.
Mimi nadhani kwamba wenzetu wafikirie zaidi uamuzi wao kwa sababu historia ya GNU si jambo la watu fulani au la chama fulani. Niliwahi kuzungumza kwamba historia ya GNU haikuwa rahisi mpaka ikapatikana. Imetokana na historia ya baada ya chaguzi zetu, tukimaliza chaguzi, lakini kwa upendo mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ikafikiria sana. Nakumbuka tulifanya kikao cha halmashauri kuu ya taifa kule mkoa wa Mara, Butiama, tukenda tukawa na mjadala mkubwa sana ndani ya CCM kuruhusu Zanzibar kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Tulikwenda na mjadala, lakini bahati nzuri mwishowe tukakubaliana kwamba kwa Zanzibar tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa maana yake ni nini? Baada ya chama kukubali, ikabidi sasa chama ielekeze serikali yake, ambapo kipindi kile ilikuwa inaongozwa na Dr. Amani Karume, iandae mswada wa kupeleka Baraza la Wawakilishi. Lakini GNU ili ije ubadilishe katiba ilikuwa kinahitajika kuna kitu kinaitwa kura ya maoni ya wananchi, referendum. Si jambo ambalo la kukurupuka tu ambalo unasema leo kesho unatoka. Ni jambo ambalo lilikuwa na mchakato mkubwa sana. Kama mnakumbuka, tukaenda kwenye kura za maoni, haikuwa rahisi. Baadaye Wazanzibari wakasema kwa Zanzibar tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa tukapelekea mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar, na mabadiliko ya 10 yale ya katiba ya Zanzibar ikaeleza kwamba kutakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa kwa Zanzibar, lakini kama itakumbukwa, tulibidi tutengeneze nafasi mbili kuu za juu za nchi yetu. Tukatengeneza nafasi ya makamu wa kwanza ambayo haipo kwenye katiba ya Zanzibar ilikuwa, na tukatengeneza pia nafasi ya makamu wa pili ambayo ilikuwa haipo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, kulikuwa kuna waziri kiongozi tu. Kwa maana hiyo tukatengeneza miundo hiyo, na bahati nzuri katika ile katiba ikazungumza na ikaweka mgawanyo wa madaraka, yakatajwa majukumu ya makamu wa kwanza, atakuwa msaidizi wa rais na mshauri wake, na atapangiwa kazi za rais kwa mujibu wa rais atakavyoona, na baadhi ya wizara ambapo kama rais mwenyewe anavyoona kuzigawa. Lakini tukasema tutakuwa na makamu wa pili ambaye makamu wa pili huyu atayetokana na chama chake ambacho kilichoshinda cha rais. Yule makamu wa kwanza tumesema chama kitachopata zaidi ya asilimia 10 ama asilimia 10 kitatoa makamu wa kwanza, na hii haikumaanisha labda chama cha fulani. Kipindi kile kulikuwa na CUF, hata ACT ilikuwa haipo. Ushafahamu, wakati mabadiliko yanakuja. Kwa maana ikaonyesha nini? Hapa hakijahusishwa chama fulani. Leo inaweza kuwa CUF, kesho kwa ACT, kesho kutwa kwa Chauma, kesho kutwa kwa Chadema, kesho kutwa ikawa Tadea na vyama vingine ambavyo vilikuwa hapa Tanzania. Kwa maana hii serikali si ya vyama, ni serikali ya wananchi wa Zanzibar. Kwa maana hiyo tukasema pale katika katiba kwamba kazi za makamu wa pili ni zipi? Atakuwa mtendaji mkuu wa shughuli zote za serikali, na ikitokezea kesi yoyote, basi makamu wa pili atatake nafasi ya rais.
ambapo ndani ya siku 90 baadaye tutafanya uchaguzi mwingine. Sasa haya yote yapo ndani ya katiba na sheria. Nataka kusema kwamba wenzetu wanachokidai ambacho kitu ambacho hakipo kwanza kwenye mabadiliko ya 10, yanayosemwa kwamba Rais Mwinyi alikaa na Maalim Seif akakubaliana mambo matatu ambayo yatekelezwe ili wao warudi kwenye GNU. Lakini ukumbuke kwamba hayo wanayosema hayapo kwenye maandishi ya kisheria, na wale wanajiita wao ni wasomi wamebobezi kwenye sheria. Sasa kitu kikubwa ambacho cha nchi unakinasibisha na serikali, uwepo serikali ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya nchi na vifungu vyake vimetajwa kwenye katiba, hayo kwa nini msiweke ndani ya katiba? Kwa maana hayo ni makubaliano ambayo na sisi tunaheshimu. Bahati mbaya chama kama chama sisi hatuyajui kwa sababu Dr. Mwinyi hajaleta rasmi kwenye chama, ni mazungumzo yao. Lakini labda niseme hayo madai yao. Kwa mfano, wanasema kwamba wale watu waliokamatwa kipindi kile cha uchaguzi na matokeo yake waachiwe huru. Hilo la kwanza. Hapa pa kushangaza kwa sababu nchi hii inaongozwa na sheria. Kama watu wamevunja sheria, wamedhulumu haki za watu, wamehujumu mali za watu, unawaachia vipi? Unajua hapa ifike pale lazima vyama vya siasa tuzungumze na wafuasi wetu. Nchi hii inaongozwa na sheria. Nchi ikishamtangaza fantastiki, tumieni njia nyingine, si za kufanya fujo wala kuharibu mali wala kupiga watu. Mimi najua hata wanachokidai waachiwe inaendana na kulipwa fidia. Kuna watu waliochomea nyumba za CCM Unguja na Pemba, kuna watu waliowapiga wafuasi wa CCM, kuna watu waliharibu mali vipando vya wana CCM. Je, na wale tusemeje? Lakini kuna taasisi ngapi za CCM? Maskani ya Kisonge lilichomwa moto ile. Hayo ile walioni, wanaangalia fidia upande mmoja tu, walipo fidia. Kwa maana nchi inafuata sheria. Kama walikuwa na mashtaka ya kujibu yamethibitika kupitia DPP, hao sheria itachukua mkondo wake. Usilazimishe ikiuko sheria kwa jambo ambalo uvunjifu wa amani. Tulipaswa wenzetu wa ACT wawaambie wanachama wao watulie. Kwa mfano, nchi ilikuwa imezuia maandamano, wao wenyewe viongozi wakuu walitoka wakisema wanaandamana, wanakwenda kuvamia tume. Hivi unakusudia mamlaka ifanye nini? Na ishatangazwa ni marufuku kufanya maandamano, marufuku kuchukua silaha. Leo kuna watu wamepiga mapanga watu msikitini. Haya, kuna askari waliuawa Pemba kwa hisia hizo hizo, tuna wafuasi wao. Sasa hao wafanye nini? Kwa maana unapoliangalia swala hili usiliangalie upande mmoja tu. Na nyinyi leti mngelitii sheria, mngelidai haki kupitia njia nyingine kuliko kuwashajiisha watu waingie barabarani. Haya leo mnawasema asingetokea. Kwa maana hiyo tunapozungumzia kesi, tunapozungumzia ulipaji fidia, tutizame pande zote mbili. CCM imeathirika sana na watu wake, hususan ya kisiwa cha Pemba. Watu walikuwa wanaishi, walikuwa wanapigwa bure tu, vipando vyao vyote vilikatwa, nyumba zao zilichomwa moto Unguja na Pemba. Sasa hivi hawa CCM sio raia, hawa CCM hakuathirika na tafrani hizo, na ndio maana tukasema tukarudi kwenye meza, tuwe na serikali moja ya kitaifa, tuyazungumze mambo yetu kwa ungwana kama silka na utamaduni wetu. Lakini jengine, ile fidia ndo mmechanganya na hilo la uvunjifu wa amani kuto kutii sheria. Lakini unapoipa masharti tume ya uchaguzi iwe hivi, tume ya uchaguzi muundo wake, hapo ndo mimi nawashangaa wenzetu, ile tume yenyewe muundo wake tena kwa makosa naweza kusema, kwa sababu vyama hapa si vyama viwili tu, tuna vyama zaidi ya 14 vya kisiasa. Lakini tume yenyewe, wale makamishna wa tume, muundo wa tume umejengwa na makamishna sawa sawa kutoka CCM na ACT wamo, wajumbe wao kina Awadhi hao. Sasa sijui unalalamika nini, lakini mwenyekiti wa tume na sheria iko wazi kwamba maamuzi yote ya tume yatatokana kutokana na maamuzi ya makamishna wale wa tume wakiongozwa na mwenyekiti wa tume. Lakini mkurugenzi wa tume ni karani tu, anafanya kazi kwa mujibu wa maelekezo ya wajumbe na wao wamo. Sasa leo unapoizungumzia tume, wakati tena kwenye tume tuna wajumbe sawa kwa sawa kutoka Chama cha Mapinduzi na wao, kama jambo hawalitaki hawawezi kwenda. Sasa leo unampangia rais mamlaka ya rais ya katiba, Rais ndio mwenye mamlaka kumchagua mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa vigezo vyake na sifa ambazo zinatokea. Leo nataka kumpangia rais, fanya hivi, chagua hivi, ama tume iwe hivi iwe vile. Sasa kama tunataka mabadiliko ya tume, kwa mfano tuiboreshe kama tulivyoboresha sheria ya uchaguzi kwa upande wa Tanzania, ni kukaa na wadau tu, serikali ikatoa maoni ikapeleka kwa wadau, akatoa maoni yao, baadaye tukapeleka Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi wakafanya hayo mabadiliko wanayohisi wao yataiboresha tume, lakini si kwenda kumsindikiza rais, kwa sababu vitu hivi si vya rais, vitu hivi ni vya kikatiba na sheria. Tume ipo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Okay. Na comrade, unahisi sasa chama cha ACT Wazalendo wanataka kitu gani sasa kupitia Chama cha Mapinduzi?
Sasa ndo nakuja huko. Kwa maleo, kwa hoja hizi hatuoni hoja, ila mimi nachokiona, kwa sababu tumeelekea katika msimu wa uchaguzi na kazi nzuri na kubwa iliyofanywa na Dr. Mwinyi ya maendeleo, wanahisi sasa watafute huruma ya wananchi, hawana pa kutokea. Maana leo wananchi wanaona ukisema mabarabara, tunajengewa mabarabara mpaka katika vichochoro za lami, za zege, lakini ukisema miundombinu ya michezo kila pahala tunajengewa viwanja tunaviona, lakini ukiona hospitali tuna mahospitali kila pahala, ukiona mashule tuna maskuli ya orofa kila pahala ambayo tulikuwa hatuna zamani. Tulikuwa tuna orofa tulorisi kwa koloni chache tu mjini huku, na hizo walikuwa wanasoma Wahindi, Waarabu, si Waswahili. Mtoto wa ng'ambo anakaa kwa Mtipura ana gorofa naye anasoma. Sasa haya ndiyo maneno ambayo wanahisi watakapokwenda 2025 hana la kuambia. Leo namwambia mtu rais fisadi wakati nchi inajengwa kila pahala. Leo namwambia rais huyu mwizi fisadi. Leo mshahara analipa kuanzia tarehe 17, kautoa mshahara kuanzia ngazi ya chini kapandisha kwa 100%. Leo rais huyu kaichukua pensheni kutoka 90,000 mpaka 180,000. Leo rais huyu kachukua wazee wanalipwa 20,000 mpaka 50,000. Leo rais huyu kaweka utaratibu bajeti yetu kuu ya nchi sasa hivi tunaweza kuendesha bajeti yetu kwa fedha zetu za ndani kwa 98%. Tulikuwa tunategemea takriban misaada ya kibajeti kama 40%. Leo huna utapogusa pahala pa maendeleo, hapana maendeleo. Leo Rais Mwinyi anajenga mabandari, anajenga ma airport. Leo unasema nini? Kwa maana hiyo wasiwasi wangu wenzetu wanaona spidi ya Dr. Mwinyi tena ndani ya miaka 3 ni kubwa, wanahisi huko atapokwenda hawana, na ndio maana hata ukiangalia hoja zao za kutengeneza tu, oh, hafuati utaratibu wa manunuzi, oh hivi, lakini hukuti kitu hasa kinachomgusa mwananchi moja kwa moja. Kwa maana hofu yao, lakini mimi nawaombe tu, ndio siasa, wasijenge hofu, wala wasitafute huduma wananchi, warudi mezani wazungumze tena. Rais kaunda paa kikosi kazi, lakini hayo unayosema, hayo anayodai rais afanye hivi, rais gani wewe kutwa unamtukana? Alafu nashangaa jana nasikiza kipindi cha dakika 45, kiongozi anasema kwamba Zanzibar hakuna amani, kuna nini wanasema, akasema kuna ukimya. Hivi kweli unamtukana rais kwenye viriri, wasaidizi wake wapo, hukamatu ufanye chochote, mmefanya maandamano, mmetoka bandarini mpaka ofisini kwenu, alafu unasema huko hakuna amani. Unataka amani gani? Mi nakupa rekodi, katafute miaka 3 hii hakuna matukio ya kutekwa kwa watu Zanzibar hata moja.
Okay.
Tuseme ukweli, hakuna mtu anaenda kulalamika kama kuna uvishafu yako wale matokeo ya kibinadamu ya vijana walaunga ama vibaka labda kwa kumpiga mwenzio kisu ni kumnyang'anya, lakini hakuna matukio ya kisiasa kama ukasikia viongozi wa kisiasa wamekamatwa.
Sasa
Na laiti tungelikuwa tunataka hivyo, baadhi ya viongozi wao wangelikuwa hawapo, tungerudi nyuma tu miaka 5 nyuma tu au 4 nyuma tu, wasingekuwepo leo hawa. Hakuna mtu kiongozi hata mmoja aliopigwa risasi hapa wa kisiasa, waseme tangu Dr. Mwinyi awe madarakani hakuna mtu aliyekuwa ndani hata mmoja, bali Dr. Mwinyi makesi yote yamefutwa. Kina Mazrui wote walikuwa na makesi wale, wote walikuwa na makesi. Nani ana nini? Kwa maana tuzungumze kitu cha haki kwamba Zanzibar tuna amani ya kutosha, tuna utulivu wa kutosha, na mimi nasema tufanyeni siasa, wao waseme, sisi tutajibu kwa hoja. Na ndio maana mimi nafurahi sana, na bahati nzuri viongozi wa ACT wingi, mimi rafiki zangu, tunazungumza sisi tunataka hoja, mtuambie hoja hii ili CCM Tuijibu. Na ndio maana sisi tunaona kila upinzani ukiimarika, sisi ndo tunapata kujitathmini. Lakini ikiwa upinzani wanagombana tu kule, sisi mtajitathmini vipi? Sasa nachotaka kusema kwamba wenzetu wajiandae vizuri kwa hoja. Kuna mwingine anasema kwamba bwa mdogo, we rais unamuita bwa mdogo, na wala mtu hukamatwi wala ufanye chochote, alafu utasema nchi kweli haina utulivu. Rais gani anakubali kufikishwa mambo kama hayo? Alafu unasema we kama makamu mwenyekiti na mimi makamu mwenyekiti level sawa. Kwanza angalia shekhe, chama chako ndo sawa sana CCM. Kiongozi wa tawi wa CCM sawa sana kiongozi wa kitaifa wa chama chao. Hadhi ya CCM. CCM ina wanachama zaidi ya Tanzania nzima zaidi ya milioni 35. Nusu ya Tanzania na robo ni wana CCM. Utalinganisha wewe hata theluthi ya wanachama wako huna. Ndio maana nikasema kiongozi wetu wa tawi wa CCM mkubwa kuliko kiongozi wao wa kitaifa. Usilinganishe chama cha uchochoro, angalia miundombinu ya CCM alafu jiangalie na wewe, alafu ukasema kwa kuwa tu wewe makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti level sawa. Lakini shekhe afahamu, ukiacha makamu mwenyekiti, huyu rais wa nchi ana dola, ana mamlaka, wewe unayo. Lakini sasa nataka kuambia wenzetu tukae kwa hoja. Mimi nafurahi wenzetu wakijenga hoja, tunapata CCM kuwajenga hoja, na ndio maana mimi napenda sana kwenye mambo yao kushiriki ili kusikiliza. Kama kiongozi unasikiliza, na bahati nzuri mwisho wa siku Wazanzibari na Watanzania wanahitaji kupata maendeleo, na hiyo ndo dhamira yetu kubwa ya kuwa na GNU. Sasa suala la kutaka kujitoa kwenye GNU, wasitafute sababu. Kisheria mmelizungumza kwa mujibu wa mabadiliko ya 10, lakini kimazungumzo wanaweza kuwa wamezungumza na Maalim Seif, lakini je, ndivyo walivyokwenda? Maalim Seif hajakaa sana. Maalim Seif hakuwa na mtukano Hussein Mwinyi hadharani kama hivi. Maana mtu unamuomba kitu uwe na heshima na adabu. Unamuomba kitu alafu wewe sehemu ya msaidizi wake unasema bwana hana lolote analolifanya. Hivi kweli atakusikiliza? Heshima na utaratibu wa kuomba kitu ni jambo la muhimu sana, na hilo jambo rais akihisa tuletee ndani ya chama, basi sisi tutamsikiliza na tutambariki, lakini ni mazungumzo yao na sisi tunaheshimu, ni mazungumzo ya rais mwenyewe. Walizungumza kama walizungumza, kama walikubaliana. Mimi sioni au maandishi, kama kuna maandishi haya hapa haiko wazi.
Okay. Dakika ya 36 msikilizaji, moja kwa moja tupo na katibu wa kamati maalum ya NEC idara itikadi na uenezi CCM, Comrade Hamisi Mbeto, tupo naye hapa tunazungumza moja kwa moja kwa ajili ya kujibu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzwa na zimekuwa tukionekana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti, naye hapa pia anajaribu kuzijibu hizo hoja. Na chengine zaidi, Comrade, tunataka kujua unaichukuliaje kauli ya ACT Wazalendo ambapo wamesema Tanzania ni shwari lakini Zanzibar si shwari. Zanzibar kwani iko wapi? Tunataka kujua.
Mimi nadhani kwamba kwanza ukizungumza ukiangalia chapter ya kwanza tu katiba ya Jamhuri ya Muungano inazungumza hivi kwamba Tanzania ni eneo lote lililokuwa la Tanganyika na eneo lote la visiwa vya Zanzibar pamoja na visiwa vidogo na eneo lote la maji la Tanganyika, kwa maeneo maziwa, mito na bahari yote iliyokoko Zanzibar. Hili ni eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nashangaa kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vilivyokoko Tanzania ndio vyombo hivyo hivyo. Hakuna polisi wa Zanzibar. Polisi wote wana jukumu la kuhakikisha amani ya raia na usalama wa vitu vyao, wapo Tanzania nzima. Jeshi la wananchi ndio lile lina jukumu la kulinda mipaka ya Tanzania, idara za usalama wa taifa na vikosi vingine. Sasa mtu huyo sijui ndio tumstahimilie tu. Kwa maeneo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi moja na inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenye jukumu la kutunza amani na utulivu. Kwa maana hiyo nataka niseme kwamba Tanzania yote ina amani na utulivu na Zanzibar kabisa. Wao kama labda wana maslahi fulani pahala wanataka kuskepu wajikweze pahala fulani, alafu pahala fulani waonekane hakuko sawa. Nchi hii inaongozwa na serikali za CCM.
Na Bila shaka.
Sawa. Kwa upande wa Tanzania yuko Samia Suluhu Hassan ndo mwenyekiti wa CCM, na kwa Zanzibar kuna Dr. Hussein Ali Mwinyi ni rais na makamu mwenyekiti wa CCM, na sote tunakutana kwenye vikao kimoja cha kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa, ndicho Chombo kinachoisimamia serikali zote mbili. Sasa ukisema huku kuna hivi, huku kuna hivi, waseme tu kama kuna upande mmoja wana mkono wa kulia, basi tu wasi wanafiki. Sisi tunajua hayo, lakini wawe straight kabisa, wasiwe wanafiki. Tuko hapa tufanye siasa, tujenge hoja, tuijenge nchi yetu ili kwa manufaa ya Watanzania wote, si kuwabagua huku kuna hivi, huku kuna hivi.
Unadhani kauli hizo zinaashiria nini kwa taifa letu? Kwa sababu kama tulivyowasikia hapo wanasema kwamba hakuna amani, lakini tunajua na Watanzania wote wa ndani na nje ya nchi wanashuhudia amani iliyopo hapa nchini. Kwa kauli zao hizo, viashiria vikoje unadhani kwa upande wa chama?
Labda mimi niwape kitaalamu kabisa. Kuanzia mwezi uliopita Zanzibar imekuwa inapokea ndege nyingi za kitalii. Tulikuwa tunapokea ndege kwa siku ndege kama 14. Sasa hivi tunapokea ndege 20. Kwa maana hiyo, wewe unasema kuna amani, watu duniani wanaruhusu raia wao waje Zanzibar. Nenda pale kaangalie mamlaka ya viwanja vya ndege, utakuona ndege kubwa za kutoka nchi mbalimbali. Tuna charter flight, tuna domestic flight, tuna private jet kwa siku. Uwanja wetu wa ndege umezidiwa, tunahudumia ndege kutoka mataifa mbalimbali 20 kwa siku. Maana yake ni nini? Maana yake kuna amani, utulivu wa kutosha ndani ya nchi, na ndio maana wanakuja. Lakini leo tembea wewe hata saa 9 usiku hakuna mtu atakufinya hivi. Hatuna matukio yote, matukio yote ya kawaida. Unasema hakuna amani nini? Leo vyombo vya habari wana uhuru wa kila kitu, wanaripoti kila kitu, nyie mnasema kila kitu. Sasa kwa mtu mwenye akili ukimwambia Zanzibar hakuna amani atakushangaa sana. Hivi balozi zote zilizoko Tanzania hao hawana akili, waachie watu wao waje tu kama kweli hakuna amani. Sasa ndio maana sometimes tusifanye siasa za kitoto, maana kuna vitu hata ukidanganya kwa mdomo, kuna vitu vinajieleza wenyewe kimaumbile. Leo unasema hakuna amani, hoteli zote zimejaa full wageni na wanatembea muda wote. Leo siku nenda Forodhani pale jioni tu, mataifa yote watu wanatembea kwa amani na utulivu. Kwa maana sasa kuichafua nchi kutaka kuaminisha kama hakuna amani, labda amani hakuna kwenye chama chao, si kama kwenye nchi hakuna amani.
Tunataka kujua comrade kuhusiana na hawa baadhi ya viongozi, watu ambao wamekuwa wakimchafua Mheshimiwa Rais hususan Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, mikakati gani ambayo mmeiandaa kwa ajili ya kuweza kuweka sheria ama kuweza kuwachukulia hatua ili mradi na mwingine ambaye atataka kufanya haya mambo ili aweze kuogopa? Kwa upande wa chama kinasemaje?
Mimi nadhani sio chama, kwa sababu sheria ziko wazi. Ukiacha kama rais, mtu binafsi tu ukimvunjia heshima yake, sheria ziko wazi.
Sawa sawa.
La msingi vyombo vinavyosimamia sheria viteki action tu, wachukue jukumu lao, wahakikishe yoyote anamvunjia heshima mtu yoyote anachukuliwa sheria, kwa sababu sheria za haki kulinda utu wa mtu, kulinda haki heshima ya mtu ziko wazi, ziko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar. Si vitu ambavyo tuseme CCM. Tayari sheria za nchi zipo. Bahati nzuri na wao, huyo mwenyekiti wao amehudumu kama AG, amehudumu kama mkuu wa DPP, anazijua zote sheria kuvunja haki za mtu ama kumkashifu mtu hadharani ama kumzulia uongo mtu jambo ambalo hanalo. Sasa hapa wakichukuliwa sheria watasema oh, wanakamatwa kisiasa. Sio kisiasa, vitu vipo. Sasa mimi nadhani hivi wachukue, lakini kama kiongozi, bahati nzuri tuna kiongozi Dr. Mwinyi ni muungwana na mvumilivu, na ndio sifa ya kuwa kiongozi kubwa. Sisi tunamwambia Rais Mwinyi kwamba wanasema wacha apige mayowe, ushafahamu?
Watu waone wenyewe.
Watu waone wenyewe. Kwa maana wao kila wakisema dokta anamaliza jengo hili, anafanya mradi huu, haya ndo majibu tosha kwa wao. Kwa maana hiyo vitendo vina sauti zaidi. Action speaking more than word. Vitendo vinazungumza zaidi kuliko maneno. Kwa maneno haya yawe chachu kwa Dr. Mwinyi kuhakikisha Wazanzibari wanapata maendeleo katika fani zote kabisa. Wao watukane, mwisho wa siku wanaohukumu ni watu. Na kwa kweli nikwambie, watu wanaridhika sana na kazi nzuri anayoifanya Dr. Mwinyi kuwaletea maendeleo.
Tunakwenda kukamilisha na swala hili kwa upande wa siasa. Tunataka sasa tuhamie kwa upande wa kijamii. Kuna mambo mengi ambayo pia yanaendelea comrade, kwa upande wa masuala ya kisiasa. Tunataka tufunge na hili swali ama hii taarifa ambayo Tumekutana nayo katika gazeti la Mwananchi hapa. Taarifa ilikuwa inasema Profesa Lipumba aingiwa hofu uchaguzi ujao. Ameanza uchaguzi huu wa kata, lakini pia mpaka uchaguzi mkubwa mwaka 2025. Kauli hii unaichukuliaje wakati Profesa Lipumba ni miongoni mwa viongozi wakubwa kutoka chama cha Wananchi CUF?
Lakini kabla ya kuendelea hapo hapo nijalizie kwamba pia katika hotuba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana wakati
Na mwenyekiti, makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti kumradhi, wakati akitoa salamu za chama katika ule mkutano Wa ACT, alitoa salamu za mwenyekiti wa taifa kwamba na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chaguzi zitakuwa huru na haki, chaguzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi hiki kinachokuja na kijacho pia zitakuwa huru na haki.
wa ACT.
Lakini sasa hapo tunaona kwamba Profesa Lipumba ameshikwa na hiyo hofu.
Mimi nadhani kwamba ndo pale narudi wapinzani wajitathmini. Kwa mfano, Mama Samia aliunda kikosi kazi. Moja ya maoni ya kikosi kazi, tuwe na tume huru ya uchaguzi. Wakati sheria inaandaliwa hakukuwa na neno tume huru. Ule mchakato ulipokwenda ukapelekwa bungeni kufanya marekebisho ambapo ya sheria ya uchaguzi, tukasema wazi kwamba baada mijadala ya kwenda, tukasema tutakuwa na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Kulikuwa kuna tume ya taifa ya uchaguzi. Hili ni mafanikio makubwa kutokana na maoni ya wadau wenyewe wa vyama vya siasa. Tukasema tutakuwa na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Na bahati nzuri kwamba chaguzi nyingi za serikali za mitaa zilikuwa zinasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri. Wakasema sasa hivi chaguzi zote zisimamiwe na tume ya uchaguzi, iwe na kazi ya kusimamia chaguzi zote kuanzia serikali za mitaa mpaka taifa. Haya ni maendeleo makubwa. Sasa mimi sioni hofu yao iko wapi, ila haya yote yanatokea kwa sababu CCM inajizatiti kwa kazi iliyofanya nzuri, kwa kazi nzuri aliyofanya Mama Samia katika utekelezaji wa ilani, lakini kazi nzuri ambayo inafanywa na Dr. Mwinyi. Na ndio maana sisi CCM hatuna hofu na uchaguzi, kwa sababu ya kuambia wananchi tuliowafanya kwa muda wa miaka 5, tunayo mengi na yanaonekana si ya kusadikika. Sasa nimtoa hofu tu Profesa Lipumba kwamba mambo yote yatakuwa vizuri, na mara hii sisi tumejiwekea kwamba chaguzi hizi zitakuwa huru na haki. Hana haja ya kuwapa raia attention kubwa kwamba kutakuwa na lolote. Uchaguzi utakuwa huru na haki kama miaka yote inavyofanyika, ila tu wakubali kushindwa, na lazima wakubali. Unajua CCM ni taasisi kubwa, imeanza mbali. Chama cha Mapinduzi hichi kimetoka tangu na TANU na SP, ina mashinari kila pahala, ina mizizi, hamwezi kumkaingoa kwa vikundi vya watu wachache kwenye miji hii. CCM iko chini zaidi huko mashambani, vijijini huko. Sasa huwezi kuingoa. Sasa mkishindwa kuingoa CCM nasengezea mazingira. Mimi ni waombe wapinzani tena, kama wanataka kuingoa CCM wangekuwa na chama kimoja tu cha upinzani, wangeungana kama wenzetu Marekani huko, kungekuwa na Republican na Democrat, wakaungana wakaweka misingi mizuri, ndio wataiweza CCM. Lakini kwa hivi mgawanyiko, kila mtu anatafuta tonge, anataka apate riski kila wakati wa uchaguzi aseme ngumu. Na kwa sababu kazi nzuri inayofanywa na CCM, kazi nzuri inayofanywa na watendaji wa CCM pamoja na serikali zake, CCM itaendelea kuongoza Tanzania na ndo chama pekee kinachoaminiwa na Watanzania. Wewe ukitaka ujue, nenda vijijini, mwambie mwananchi leta kitambulisho chako, atakutolea kadi ya CCM. CCM oye!
Oh, yeah.
Haya, tunataka tumehama hapo katika ulingo wa siasa, twende kwenye mambo ya kijamii. Tuliona ziara yako kule kisiwani Pemba na tuliona pale Chambani kisiwani Pemba, lakini badala ya Chambani tuliona kisiwa Panza. Tunataka tujue pale Chambani kipi ambacho kilichotokea, lakini pia kwa upande wa kisiwa Panza, japo kwa mukhtasari, kwa sababu kuna mengi ambayo yametokea.
Ziara yangu ya kisiwani Pemba kwamba kwanza nilienda kushiriki dua ya kumwombea aliyekuwa mwenyekiti wetu wa taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, lakini pia makamo na rais wetu wa Zanzibar Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Nilishiriki dua ya kitaifa pale Chake Chake, lakini kulikuandaliwa dua mahususi ya wana CCM mkoa wa Kaskazini. Lakini unajua tena mwenezi nikifika kule mambo mengi kabisa, lakini baadaye nikapata bahati ya kwenda kutoa mkono wa pole Kule Kisiwa Panza.
Baba kaja inakuwa.
Kama mnavyofahamu, wenzetu walipata mtihani wa kula nyama ya kasa na ikasababisha vifo vya watu kama 9.
9.
Leo umepata taarifa kuna kifo kimoja kimetokea kama watu 10 hivi. Tulikwenda kule kama chama kupeleka mkono wa pole, lakini kwa wafariji wenzetu, na la pili kuwapa nasaha kwamba tujaribu kufuata maelekezo ya serikali yanayotolewa juu ya mambo haya tunaenda nayo. Lakini pia nikapata nafasi kwenda kuwadawia ama kuwapa pole wagonjwa walikuwa wanaendelea pale Abdalla Mzee hospitali na kuangalia changamoto. Bahati nzuri tukakuta vitu vyote sawa, kulikuwa kuna changamoto kidogo ya magodoro. Bahati nzuri kufika pale yakaekwa sawa, pamoja na kuna baadhi za dawa kulikuwa kumepungua, zilikuwa zimeisha kutoka na kasi, lakini siku ya pili zikapatikana, na mimi nikarudi tena kujiridhisha, nikaona mambo yanaenda mazuri. Lakini nikapata pia nafasi ya kuhudhuria msiba pale Kiwani aliyekuwa katibu mwenezi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Kusini Pemba. Basi tukashiriki mazishi, lakini kama ulivyosema nikahudhuria pia zoezi la kuingiza wanachama wapya pale Chambani. Kulikuwa na wanachama kama 80 hivi, lakini huko nyuma kulikuwa kwa na wanachama 160 ambao walijiunga na CCM. Basi waliposikia mwenezi nipo, nikapata fursa hiyo ya kuongeza CCM. Na nakwambia CCM ina wanachama wengi na inapendwa kwa kazi kubwa inayofanywa. Wataendelea kuumia tu. Lakini la mwisho nilipata nafasi aliposikia Profesa Mbarawa niko Pemba, na yeye alikuwa na jambo ambalo anataka kuwafanyia watendaji wa chama katika jimbo lake. Alitoa pikipiki takriban 20 kwa watendaji wenye thamani ya milioni 64 kwa watendaji wa chama kuanzia matawini mpaka jimbo, ili kazi za chama ziende kwa ufasaha kwa kuwapatia vitendea kazi pikipiki. Lakini pia alitoa yale majiko yaliyotolewa na Rais Samia katika kupunguza utumiaji wa mkaa na kuni. Kwa maana ziara ilikuwa ni ziara ndefu, imeingiliana mambo mengi, lakini alhamdulillah tumefanya. Lakini na pia wananchi wa Pemba wanamshukuru sana Dr. Samia na Dr. Hussein.
Naam, tupo katika kipindi hivi sasa cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, iliyokuwa ni mwezi mosi. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tumeshuhudia mambo mengi yamekuwa yakifanyika, hususan kwa wafanya biashara, ikiwemo kupandisha bei ya bidhaa, lakini na kuna bei zile elekezi ambazo tayari serikali imeshazitangaza na kutumika.
mfano sukari, mfano tu sukari
Unawaambiaje wafanya biashara katika kipindi hiki, wale ambao wanataka faida kubwa na bila kujali maslahi ya wananchi, hususan wale wenye kipato cha chini?
Mimi niwaambie kwamba binadamu yoyote mwenye akili na mwenye matarajio anatarajia kupata amani kwenye miji miwili. Anatarajia apate amani na mafanikio hapa duniani alipo, lakini anatarajia kupata mafanikio ahera endapo. Na kule ahera upeleki pesa, matendo yako mema ndio anajenga thawabu zako kule. Ukimfanyia Mwenyezi Mungu anasema ukimfanyia mwenzio tahafifu, na yeye Mungu atakufanyia tahafifu kwenye matendo yako. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alifanya ziara hivi karibuni kutembelea kama masoko ya Jumbe, alikwenda soko la samaki, alienda marketi pale Darajani. Kwa maana hiyo tuwaombe wafanyabiashara wafate maelekezo. Na bahati nzuri serikali imeondoa kodi ya ongezeko la thamani VAT katika vyakula kama mchele, mafuta ya kupikia, sukari, unga ngano. Sasa watumie fursa hii serikali kusamehe kodi. Lengo serikali imesema ya kodi yake wafaidike wananchi kwa kupata nafuu. Lakini pia kuna mazao hayatoki mbali, yanatoka Tanzania hii hii. Haina haja kama muhogo, majimbi, viazi vikuu, ndizi na vyakula kama hivyo vya mizizi na matunda. Basi tuwaombe bei isiwe kubwa.
Sasa
ili kila mwananchi aweze kumudu kupata futari yake.
Comrade, umezungumza jambo hapo, lakini nilikuwa najaribu kumkumbusha na mwenzangu pale Muzne, sukari tulitajua bei elekezi kwa kilo moja bila shaka ni 2650 tuliambiwa kwa Unguja, lakini kwa Pemba itakuwa 2700, kwa maana kwamba Pemba na Unguja imetofautiana shilingi 50,000. Lakini ukifika kwenye baadhi ya maduka utaona wanazidisha bei, na Mheshimiwa Rais amezungumza hata jana pia amezungumza kwenye risala yake, lakini changamoto inakuwa kwa wafanya biashara hawafati. Kuna mpango gani ambao mmeuandaa kwa ajili ya kuvamia kwenye maduka kwa ajili ya kuangalia hizi bei ambazo amezitaja Mheshimiwa Rais zinafuatwa kweli pamoja na masoko?
Sokoni.
Mimi labda nikupeni na hii tabia sasa ndo niitoe hapa kwamba nilikutana na uongozi wa tawala za mikoa lakini nilikutana pia na mkurugenzi anayemlinda mlaji na mtumiaji, sijiamini. Tukalizungumza hili na bahati nzuri alipolileta akasema mimi sina majeshi wala vikosi vya kuweza kupita nikakamata. Basi tumekubaliana na tawala za mikoa kupitia idara zetu maalum, watavaa kiraia wakishirikiana na taasisi yetu hiyo ambayo iko chini ya Wizara ya Biashara, tutapita. Na kwa kweli mfanya biashara yote atakayegundulika anauza kinyume na bei hiyo elekezi atachukuliwa hatua za kisheria, asije akamlaumu mtu kwa sababu wameondoshewa kodi zote. Sasa hapa asije akamlaumu mtu tukaja kuambiwa tena na hawa ni watu wa kisiasa tena wahanga wa kisiasa. Kwa maana hiyo mi naombe watu wafuate taratibu na maelekezo ya serikali, lengo serikali, maana tunahudumia ni ndugu zetu, wala hatuwahudumii watu kutoka nje, ni ndugu zetu. Kwa maana hiyo na vizuri muungwana hutii sheria bila shuruti. Kwa maana hiyo wasije akasema wao tumeonewa, tumekamatwa vitu vyetu. Tutakachokifanya tutakunyang'anya leseni, tutakufungia duka lako na tutakupiga faini. Usipolipa faini utakwenda jela si chini ya miezi 6, ama vyote viwili vitaambatana kwa pamoja. Ni muhimu wafuate taratibu tu.
Lakini baadhi ya wafanyabiashara wameanza kujitetea na kujivutia kwao pia kwamba ndio serikali imetoa bei elekezi, lakini wana bidhaa ambazo walizinunua nyuma kabla ya muda huu ambao bei elekezi zimetolewa. Kwa hiyo zile gharama zao zitakuwa haziwezi kurudi kama hapo awali. Hawa wanaofanya hivi, sababu mwisho juzi tumepokea message kwa wasikilizaji jana kwamba sukari bado iko bei juu 3,400.
Kuna mmoja akataja katuma sasa hivi ujumbe sukari, anasema bado
Mimi nachokuambia kwamba unajua kwa taratibu kipindi kama hichi viwanda vya uzalishaji wa sukari inakuwa vinafungwa. Sasa serikali inafanya nini? Serikali inatoa vibali vya kuingiza sukari kwa zile viwanda ambao wanazalishwa kwa mujibu wa tani zile zile walizokuwa wanazalisha ili waingize nchini. Sawa. Na bahati nzuri watu wafahamu kwamba serikali unapoleta ile shiti yako ya uagizaji, sisi tunajua, tunafuatilia mpaka huko uliponunua, umenunua kwa kiasi gani, ile ship line ulolipa, kama umetia kutoka container 40 feet au 20 feet, tunajua. Kwa maana hiyo hakuna udanganyifu hapa. Sisi tuna track tangu umenunua wapi, umenunua kwa kiasi gani, cost yako ya kusafirisha mpaka hapa tunajua. Kwa maana serikali ikiweka bei elekezi inajua, wala sikudanganyeni, kuna stoki ya nyuma huko nyuma tena kulikuwa sukari ala haina shida waliponunua. Kwa maana labda leo nikupeni elimu kwamba tunapotoa bei elekezi hatutoi kwa kukurupuka. Tunajua mfano Evergreen umeingiza mchele huu, tunaujua, unatuletea shiti zako, tunafuatilia tangu uliponunua kama Pakistani, kama umenunua India, kama umenunua Vietnam, tunajua na gharama zako zote za usafiri tunakupangia mpaka unafika hapo, unaingia sokoni, itakukosti kiasi gani na faida yako kiasi gani. Kwa maana hiyo usifikirie serikali inapanga bei tu bila kujua huko umenunua kiasi gani. Hilo ni watu hofu wananchi, wala sikudanganyeni kwamba wafanyabiashara tunawatrack katika kila area ili kuhakikisha tunawapa bei kwa kupata faida, lakini pia nao tunawapa bei kwa kuwahudumia taafifu, kuwapa taafifu wananchi.
Haya, tukushukuru sana Comrade Hamisi Mbeto. Kasoro dakika kadhaa zimesalia hapa kutimu kwa saa 3 kamili, kasoro dakika 3 ambapo ni muda wa taarifa ya habari. Tukushukuru sana msikilizaji, pia na wewe tukushukuru kwa kuwa nasi ama kuamka nasi toka pale majira saa 12 kamili za asubuhi. Tupo hapa mpaka sasa tunakwenda kukamilisha, lakini kwa niaba ya mwenzangu hapa Musne Ameri, mimi naitwa Mohamed Bakari Fantastic, nikushukuru sana. Kesho ninao ni siku inshallah, panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu, tukutane, tukutakie Ramadhani makbul, saumu makbul.
Twakumbusha maulama
Eh?
Hata Masele kwake
enyi muloachiwa.